MFALME ZUMARIDI.
Ijumaa tarehe 31 mwezi wa 5, awamu ya pili ya maombi ya kuvunja kwa ajili ya kutakasa dunia. Nami Ana Evaristi namshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa kusema nami haya katika ulimwengu wa roho. Mwanzo kabisa tulivyoanza kuabudu hadi kujitakasa. Baada ya muda kidogo, mbele yangu alikuja mtumishi wa Mungu Stephen Charles Kanumba katika ulimwengu wa roho. Kisha baada ya hapo aliniita jina langu Ana na kusema, nataka nikueleze maagano niliyoyafunga katika kampuni langu la filamu la The Great Films. Akasema tena, ndani ya kampuni hilo mimi Kanumba niliweza kufunga maagano makubwa sana kule kuzimu, na ndio maana kampuni hilo lilipendwa sana na watu, na hata filamu zangu zilionekana kupendwa sana na watu na ziliuzika sana, na hata mimi mwenyewe nilionekana kukubalika na kupendwa sana na watu dunia kote. Hiyo ilitokana na maagano ya kishetani niliyoyafunga mimi Kanumba katika tasnia nzima ya filamu, na ndio maana hata mimi Kanumba pindi nipo hai duniani, kabla sijaijua neema ya Mfalme Zumaridi, tasnia ya filamu ya kibongo ilionekana kupendwa sana na kuuzika sana, yaani ilipata soko sana, na kila filamu niliyokuwa nikicheza mimi Kanumba watu waliipenda sana, hata kupata soko kubwa sana duniani kote. Aliendelea kwa kusema yote hayo yalikuwa ni maagano yangu mimi Kanumba niliyoyafunga kule kuzimu, kwani kampuni hilo la The Great Films ndiyo lililokuwa limebeba tasnia nzima ya filamu za kibongo, na kampuni hilo lilionekana kupendwa sana mpaka nchi za nje, na mimi Kanumba niliweza kupata kipaumbele kikubwa duniani kote na hata kualikwa na wasanii kutoka nchi mbalimbali ili kutaka kucheza filamu. Aliendelea na kusema, na filamu zangu zilikuwa zikipendwa kwa sababu zilikuwa zikielezea uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Pengine zilionekana za kipekee, kwani nilianza kuinua hadi watoto na kuwaingiza katika tasnia ya filamu, hali iliyozidi kufanya wanadamu wengi wazidi kunipenda na kunikubali. Lakini kumbe yapo maagano ya kishetani niliyoyafunga mimi Kanumba. Nilitoa kafara maisha yangu yote kuzimu, na huku duniani nilikuwa nikiishi kopo tu. Nilifanya hivyo ili kutaka kuzidi kupata mvuto kwa wanadamu na wanadamu wanipende na hata kuniamini, na ndio maana hata kutoweka kwangu duniani hakuna mwanadamu aliyeamini.
Na hata walipoelezwa kuwa Kanumba amejiunga Freemason, hakuna hata mmoja aliyeweza kuamini mpaka hivi leo. Yote hiyo ilitokana na nguvu ya kishetani niliyokuwa nayo iliyowafunga watu fahamu zao kupitia kunipenda. Aliendelea kwa kusema, na hata filamu zangu zilipendwa sana, kwani nilikuwa nikitumia nyota za wasanii wenzangu na hata nafsi zao nilikuwa nikizishusha kuzimu pasi kwa wao kujua. Na ukitaka kuamini kuwa nilitembelea nyota za wasanii wenzangu na kisha kuzishusha kuzimu na kuzifungia maagano, mpaka sasa tangu mimi Kanumba nitoweke duniani, tasnia ya filamu za kibongo hazina soko tena, na hata wanapojitahidi kucheza maigizo yoyote yale yanakuwa hayana mvuto kama niliyokuwa nao Kanumba, na kubaki wakihangaika na wengine kubakia wakinikumbuka tu, na hata kampuni langu la filamu nalo haliendi kulingana na maagano ya kishetani niliyokuwa nayo, na mama yangu amebakia kulilinda tu, lakini hakuna soko lolote wanalolipata. Na ndio maana hata kuja kwangu kwa Mfalme Zumaridi nilisumbua sana kulingana na nguvu kubwa ya kishetani niliyokuwa nayo kupitia maagano niliyokuwa nimeyafunga, na niliweza kufunga nyota za wasanii wenzangu ili wakuzidi kujipatia mvuto, na ndio maana nilianzisha mfumo wa kuigiza na watoto. Yote hayo nilikuwa nikitaka ni nyota ili nizidi kukubalika zaidi. Kiujumla, kampuni langu la The Great Film ndio lililobeba tasnia nzima ya filamu za kibongo na kufunga maagano makubwa sana juu ya wasanii wote wa filamu za kibongo, na ndio maana wanakuta mpaka sasa ile sifa ya filamu ya kibongo haipo tena baada ya mimi Kanumba kutoweka duniani. Alimalizia kusema, wasalimie sana marafiki zangu wote niliokuwa nao duniani, akiwemo Jennifer, Patrick Beni, Mzee Magari, Wema Sepetu, Lulu, bila kumsahau dada yangu kipenzi Johari na wengine wote. Nami namuomba Mfalme Zumaridi aokoe pia wasanii wote. Baada ya Kanumba kumaliza kunieleza hayo yote katika ulimwengu wa roho, alitoweka mbele yangu, nami nikawa nimeendelea na maombi. Nilichoweza kukiona ni mashambulizi makali yaliyokuwa yakifanyika kule kuzimu, ambapo niliona Mfalme Zumaridi anazidi kuteketeza maagano yote aliyoyafunga shetani katika viwanda mbalimbali, makampuni, mashirika na hata viwanja mbalimbali, ambacho Mfalme Zumaridi alichoweza kuniambia, nataka nitakase dunia yangu. Nimeendelea kushuhudia vita ya kule kuzimu hadi pale maombi yalipoisha. Sikuweza kuona chochote kile hadi pale Mfalme Zumaridi alipotuamuru tuweke fire. Hivyo nami ninayo heshima kubwa ya kumshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa kunionyesha haya katikati ya ulimwengu wa roho, maana tangu kuzaliwa kwangu sikuwahi kufikiria kama nitasema na Mungu na kushuhudia maajabu yake katika ulimwengu wa roho. Hivyo ni neema yake aliyoiweka juu yangu. Sifa na utukufu zimrudie yeye Mfalme Zumaridi milele yote. Amina.
Karibishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.